Ni dhahiri kuwa kuwepo kwa eneo huru la biashara ni hatua muhimu ya mwelekeo sahihi katika kutimiza ndoto za viongozi wetu ambao walipigania ili kuhakikisha bara la Afrika linajitegemea kiuchumi. Aidha, nitoe wito kwenu kuitumia vyema fursa hii kujadiliana na kubadilishana uzoefu na kuweka mikakati imara ambayo itasaidia katika kuunganisha bara la Afrika, kukuza biashara zetu za ndani pamoja na kuimarisha nafasi ya Afrika katika biashara ya kimataifa. Kadhalika, ni imani yangu kuwa kupitia majadiliano ya mkutano huu yatawezesha kufikia kwa kiwango kikubwa malengo ya ajenda ya mwaka 2063 ya Afrika tuitakayo. Kama tunavyofahamu kuwa bara letu la Afrika linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa usalama kwa baadhi ya maeneo, ukosefu wa nishati ya kutosha, miundombinu ya barabara, reli na usafiri wa anga, uzalishaji mdogo, pamoja na changamoto ya mawasiliano kati yetu kutokana na kuwepo kwa lugha nyingi miongoni mwetu. Ili kuweza kufanikisha malengo yetu, tunahitajika kujikita katika maeneo mbalimbali ambayo ni muhimu kuyazingatia: kuboresha miundombinu ya barabara, reli, bandari na viwanja vya ndege ili kurahisisha biashara baina yetu, ikiwemo usafirishaji wa bidhaa na huduma kwa urahisi zaidi. Kuwezesha biashara ndogo ndogo za kati SMEs ziweze kushiriki kikamilifu katika biashara za kikanda na kimataifa. Hii ni pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa mikopo nafuu, elimu ya biashara na masoko, kuhakikisha ushirikiano wa kikanda ambao ni muhimu kwa mafanikio ya eneo huru la biashara la Afrika. Aidha, tunahitaji kushirikiana kwa karibu na nchi jirani ili kuhakikisha kuwa sera zetu za kiuchumi na kibiashara zinaendana na kusaidiana. Kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kupunguza urasimu, kuimarisha utawala bora na kuhakikisha usalama wa mitaji, mali za wawekezaji, ambapo kufanya hivyo kutasaidia sana katika kuvutia wawekezaji katika maeneo yetu. Kujenga uwezo wa watu. Sote tunafahamu kwa maendeleo ya uhakika hayawezi kupatikana bila kujenga uwezo wa watu wetu. Tuna wajibu wa kuwekeza katika elimu, afya na mafunzo ya kiufundi ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na nguvu kazi yenye ujuzi na uwezo wa kushindana katika soko la kimataifa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko tayari kushirikiana na nchi zote wanachama wa eneo huru la biashara la Afrika katika kufanikisha malengo ya eneo huru la biashara. Tutaendelea kushirikiana nanyi kwa karibu ili kuhakikisha kuwa biashara na uwekezaji barani Afrika vinaimarika na kuleta maendeleo kwa watu wetu. Nitumie fursa hii kuzipongeza kwa dhati kabisa nchi zote ambazo tayari zimeshaanza kufanya biashara ndani ya Afrika kwa kutumia cheti cha uwasili wa bidhaa cha eneo huru la biashara Afrika.